Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii nyingine, kwa kuongeza mwaka, na nawashukuru wazazi wangu kwa kunilea na marafiki zangu wote ambao wamenisupport mpaka kufika hapa, nawashukuru sana. Labda watu watakuwa wanajiuliza kwa nini nimeamua kuja kufanya birthday yangu Dodoma. Mimi nimezaliwa Dodoma, Dodoma Hospital, na nimesoma shule ya msingi Mlimwa. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije nifanyie hapa, na sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya tatu kuja kufanyia Dodoma. Kwa hiyo kwa sababu ni sehemu ambayo nimezaliwa napapenda, kwa hiyo nikaona ni vyema nije nifanyie hapa. Kwa hiyo karibuni sana, nawapenda sana. Furahi kuwaona kuwa hapa pamoja na mimi, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kunisupport. Thank you so much, we love you. Enjoy.
Kuna maswali Irene, huku watu walikuwa wanauliza nyuma. Samahani kwa muda wako pia. Kwa nini pajama party? Tumezoea unafanya party na theme tofauti tofauti, why pajama today?
Kwa sababu ni shule ambayo iko kihome home zaidi, na kama yani hatujataka kubanwa banwa, tumetaka kurelax, kwa hiyo tukaona iwe hivyo. Tuwarahisishie pia watu kutokutafuta tafuta vitu sana hivyo yani.
Okay, na swali lingine linasema una miaka mingapi?
Da. 34.
34.
Licha ya kuwa kwamba umeamua kuja kufanya birthday yako shughuli kama tunavyoiona, ni kitu gani cha ziada ambacho kimeambatanishwa na hii siku yako muhimu ya kuzaliwa?
Sorry, sijakuelewa.
Let's say kuna activity gani zingine zozote ambazo umezifanya kuhusiana na hii birthday yako, kwa sababu tuliona kama ukionekana mazingira ya sehemu mbalimbali za Dodoma kama mahospitalini.
Oh yeah, nilienda Dodoma Hospital kwa ajili ya kwenda kuwaona wagonjwa kwa sababu ni sehemu ambayo ndo nilizaliwa. So nikaona sio mbaya kwenda kuwatembelea na kuwaona, I mean hivyo.
Okay. Lakini watu wakiwa wamekusanyika mahali hapa wamekuwa wakijiuliza wengine huko nyuma na sehemu zingine kwamba hapa ndo sehemu unaoishi Dodoma, kama ni nyumbani kwako.
Hapana, hapana. Hizi ni apartments, kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi napenda nikija nifikie hapa kwa sababu pako kama home, so yeah.
Pengine ni momenti zipi unazozikumbuka wakati ukiishi Dodoma ambazo zinakufanya kila ukija Dodoma inakufanya uikumbuke Dodoma, uipende Dodoma?
Nyingi nyingi sana. Nyingi sana kwa sababu nilikuwa mtoto, so vitu vingi vya utoto nimevipitia hapa Dodoma. So, yeah.
Na mitaa ipi ambayo kwako ni mtaa upi ambao kwako ni the best, na ukifikiria Dodoma basi unakumbuka mtaa fulani?
Area D kwa sababu tulikuwa tunaishi Area D. Yeah.
Na pengine shughuli yako hii imekugharimu kiasi gani kuifanya?
Kawaida tu.
Je, kuna classmate wako wote ambaye amejumuika pamoja nasi mahali hapa?
Na rafiki yangu anaitwa Tina.
Tina.
Tina ni family friend wao na familia yangu. So ni watu ambao tumekuwa pamoja toka tukiwa wadogo. Na yani ni ka group cha watu ambao tumekuwa pamoja pia, hata AY tumekuwa naye, yani ni kaka yetu kwa sababu amekuwa anatuona tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa pamoja. Yes.
Turejee ile swali la gharama.
No, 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 sipendi kuzungumzia hilo.
103.3 CFM Dodoma.